Mtazamaji wa Global TV, niko na Mkojani. Kwa sasa unaweza kusema ndiye mwigizaji ama mchekeshaji ambaye anafanya vyema hapa nchini Tanzania. Habari yako Mkojani?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nzuri, sijui wewe.
Salama kabisa. Kwanza nikupe hongera ya kutambulishwa kama balozi.
Nashukuru na pia niwapeni hongera kwa kufika katika jambo letu la leo.
Unaizungumziaje Ndondo Cup?
Nazungumzia kwamba maendeleo ni mazuri, tumejipanga vizuri. Mwaka huu kila kitu kitakuwa ni zaidi ya burudani, watu wajitokeze katika viwanja kama tunavyosema kwamba Clouds TV Mei ni mwezi wa michongo, kwa hiyo michongo itakuwa mingi tu kwa wadau mbalimbali wa soka. Michezo ni afya.
Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira?
Yeah.
Mei 8 kuna dabi ya Kariakoo ambayo inakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Hapo upo upande gani wewe? Wekundu wa Msimbazi Simba ama wananchi?
Kwa mimi msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi niko upande wa Simba. Mimi ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Simba.
Pale Simba wanamkubali mchezaji gani?
Wote nawakubali, mpaka kipa namkubali, mpaka Manara hadi msemaji, wote nakubali wote wale.
Lakini tuzungumzie tu mchezo huu, pengine unatupia karata yako kwamba Simba itashinda pengine na magoli mangapi?
Simba inashinda. Simba inashinda. Kuna swala la magoli hapo tunawachia watu wa kamati, lakini ushindi uko wazi. Yaani tarehe 8 kwa mshabiki wa Simba aje tu kwa ajili ya kufurahi. Kama una futari yako wai mapema, ukimaliza unafuturu pale pale uwanjani kwa furaha. Kama umenunua nguo za sikukuu, vaa kabisa nguo zako. Tarehe 8 ndo sikukuu, Idi tutaenda kuswali tu asubuhi na vitu vingine. Kwa tarehe 8 ni sikukuu kwa wana Simba, mimi naichukulia hivyo.
Mkojani, utakuwepo uwanjani siku hiyo?
Sina uhakika, naweza nikaekewa nani, kuna upande wa pili, naweza nikaekewa sasa ile kamati ya ufundi ile. Kwa hiyo kama nitakuwepo mtaniona, nisipokuwepo pia mtaniona.
Mwisho kabisa unaambiaje wana Simba?
Mwisho kabisa nawaambia kwamba mechi nzuri, naamini wamejiandaa vizuri. Sisi mashabiki kutupa faraja. Na cha kumalizia ni kwamba ni Ndondo Cup, kazi kazi. Tunamaliza na Ndondo Cup tena, si ndio nipo kwenye ajira yangu hiyo.
Shukran.
Asante sana.
Zungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na Ndondo Cup, lakini cha mwisho ni kwamba yeye ni mshabiki wa Simba na anaamini kwamba Mei 8 atakufa mtu katika dimba la Mkapa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!